Wito wa kuunga mkono azma ya kuafikia usawa wa kijinsia umetolewa na viongozi wanawake wakiwasilisha mapendekezo yao kwa jopo kazi la kuangazia sheria ya thuluthi mbili bungeni. Kundi hilo limependekeza ufadhili wa wanawake wanaoazimia kuwania viti vya kisiasa nchini ili kuafikia matarajio ya sheria hiyo ya uwakilishwaji bungeni. Kundi hilo vilevile limependekeza kulazimishwa kwa wanasiasa kutenga idadi fulani ya tiketi kwa wawaniaji au wagombeaji wanawake ili kuhakikisha usawa, huku akiitaka serikali kudhihirisha sheria hiyo kwa kuwateua wanawake kwenye nafasi za uongozi serikalini.
There's a clear demand by women candidates who vied, who are some of the people who have participated in this forum, to demand that political parties must also comply with the not more than two-thirds gender principle, so that on the onward political activities, these political activities will naturally nurture and bring forth women into those positions. This affirmative action or the two-thirds gender rule is a temporary measure that is supposed to just create harmony within the political system.
Akina mama ambao wamesimama kuomba viti mbalimbali kupitia political parties wapewe nafasi katika uongozi, wapewe nominations, na pia akina mama wapewe women fund. Wametoa mchango kwamba through the ORPP, Office of the Registrar of Political Parties, na pia kupitia kwa vyama vyao kuwe na hizo fedha ambazo pia zinawatarget akina mama ambao walisimama. Baada ya election, wengi wao wanaachwa hata wakiwa maskini zaidi, wanasahaulika, hawapewi hata viti, hawapewi nafasi ya kuongoza ilhali walikuwa wamejitolea.
We are asking that women be given more affirmative action, including being considered for a special fund, including in the political party lists. The women who actually vied should be the first to be considered for nomination, not getting any other woman, because these are the people who have been of great service to the party. When you look at the national executive arm, some ministries are still being led by over 90% men. And I want to put a case scenario of the Ministry of Cooperatives. Most of the chairmen and the CEOs of parastatals and the heads of state departments in that ministry are male. We are asking, are there no female who could occupy those positions? Number three, my call for the government today is that we adopt a zebra strategy. When you appoint a man for a certain position, the second appointment should be female, the third should be male, the fourth should be female. For me, the ideal scenario would be a 50% representation of both male and female.